Ili wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele.
Hello Tanzania, uhali gani? Mpenzi mtazamaji wa Mkuti TV. Bana, siku ya leo ni siku special na ni tarehe special sana kwa Tanzania wote kwa sababu ni siku ambayo ya kumbukizi ya kuzaliwa kipenzi chetu mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kila mwaka mwezi wa kwanza tarehe 27 mwezi wa kwanza tunakumbuka kuzaliwa kwa kipenzi chetu mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Siku ya leo tuko chuo cha mipango ya maendeleo vijijini. Tunahitaji tuone wanachuo au wanafunzi wanamtakia heri gani mama yetu siku yake special kama hii ya leo tarehe 27 mwezi wa kwanza, siku yake ya kuzaliwa. Mimi na wewe tunaenda kuangalia wanafunzi wanasemaje, au sio? Usitoke basi. Tulishakwambia kwamba tupo chuo cha mipango ya maendeleo vijijini tarehe 27 mwezi wa kwanza, siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kipenzi chetu mama yetu Dr. Samia Hassan Suluhu. Sema siku ya leo tupo na wanafunzi waweze kutoa neno lao la kuweza kumuishi mama yetu. Habari dada, kwa majina unaitwa nani?
Salama. Naitwa Jacqueline Mohamed.
Kama unavyojua leo tarehe 27 mwezi wa kwanza ni siku ya kumkumbuka au kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kipenzi chetu mama yetu. Unamwambia neno gani ambalo litampatia faraja au hata akilisikia kweli ataamini kwamba wanafunzi wa chuo cha mipango wanamuona na wanafaidika na vitu ambavyo wanawatendea?
Kwanza kabisa namtakia heri, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya na umri mrefu. Pia kama wanafunzi wa mipango tunashukuru na tunakiona kile anachokifanya, kwa sababu ukiangalia kama wale wanafunzi ambao ni wanufaika wa mikopo waliopata pasenti ndogo sasa hivi wameongezewa. Kwa hiyo imekuwa ni neema kwa wazazi na kwa wanafunzi pia. Watasoma kwa weledi bila kuwa na mawazo na stress za ada kwa ujumla, kama tunavyojua hali za kimaisha zilivyo. Kwa hiyo kiujumla tunampenda, tunamtakia heri. Happy birthday mama wa taifa, heri ya siku ya kuzaliwa mama yetu kipenzi chetu Samia Suluhu Hassan.
Asante sana. Tuhamie kibota kingine. Hello Tanzania, happy birthday Mama Samia. Mambo, kwa majina unaitwa nani?
Poa. Naitwa Ibtisam Ramadhani Ali.
Ibtisam, kila mwaka mwezi wa kwanza tarehe 27 tunakumbuka sikukuu ya kuzaliwa kipenzi chetu mama yetu Dr. Samia Hassan Suluhu. Una maneno gani au una nini cha kumwambia siku yake special kama hii?
Katika siku hii special nipende kuzungumzia sisi kama wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu tunaendelea kuridhishwa na utendaji kazi wake, lakini pia katika sekta mbalimbali ambazo anaendelea kuzifanyia kazi, lakini pia sisi kama wanafunzi tupende kumpongeza katika utendaji kazi wake, hasa katika asilimia za mikopo alizozitoa hasa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu.
Asante sana. Mimi na wanafunzi wengine kutoka chuo cha mipango ya maendeleo vijijini tunamtakia heri ya sikukuu ya kuzaliwa kwake Dr. mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu. Happy birthday mama yetu.
Habari ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, kwa majina naitwa Jamal Adam, ni mwanafunzi wa Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini Dodoma, lakini pia ni spika wa Bunge la Serikali ya Wanafunzi Chuo cha Mipango. Kipekee leo tarehe 27 ni siku muhimu kabisa ya kuzaliwa kwa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kama vijana wa vyuo tunajivunia kuwepo na rais ambaye anatujali, anatuthamini na ana mchango mkubwa kabisa katika kuhakikisha kwamba sisi kama wasomi wa vyuo na vyuo vikuu tunanufaika kutokana na mikopo ya elimu ya juu. Tumeona ni siku kadhaa ama ni mwezi mmoja uliopita tangu ilipokaa timu maalum iliyokuwa imeundwa kwa ajili ya kupitia wanafunzi ambao hawakupata mikopo. Wamehakikisha kwamba wanafunzi waliostahili kupatiwa mikopo hiyo wamepatiwa kwa 100%. Na leo hii wanufaika wengi watoto ambao tunatoka katika familia duni, tumehakikishiwa kwamba tuna uwezo wa kusoma na kufikia ndoto zetu. Lakini sambamba na hayo, yako mengi ambayo mama unayafanya. Kama vijana wasomi, tukuhakikishie tunakuunga mkono. Sisi tutakuwa bega kwa bega na wewe. Tunakuhakikishia kwamba tutasimama kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa salama. Lakini mwisho kabisa tunakupongeza kwa kuendelea kuidumisha amani ya nchi yetu, na sisi tunakuhakikishia tutaendelea kuwa mabalozi wazuri wa kukusemea na kuisemea ama kulisemea taifa letu ndani pamoja na nje, ili tuweze kuhakikisha kwamba taifa linaendelea kuwa salama na amani na tunasoma kwa amani na utulivu. Tunakupenda sana mama yetu. Happy birthday.
Kwa majina anaitwa James Sebastian Ndomba, mwanafunzi wa shahada ya udhamiri ya Project Planning, Monitoring and Evaluation katika Chuo cha Mipango, lakini pia Waziri Mkuu Serikali ya Wanafunzi Chuo cha Mipango 2022 2023. Nami kwa namna ya pekee kwa siku ya leo tarehe 27 mwezi wa kwanza niungane na vijana wenzangu duniani kote na Watanzania wote kukutakia heri mama yetu mpenzi Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Heri ya siku ya kuzaliwa mama. Kama vijana tunajivunia uwepo wako, umekuwa ukitupambania kuhakikisha tunapata mikopo kwa wakati, lakini pia kwa wale ambao wanatakiwa kufika kwenye level ya elimu ya juu, umewapambania kuhakikisha madarasa, miundombinu pamoja na walimu vinakuwepo kwa kutosha wakati wote. Hii yote ikiwa ni kuboresha elimu ya sekondari, lakini pamoja na elimu ya juu, yani elimu ya vyuo vikuu. Hivyo hatuna budi kuendelea kukuombea maisha marefu, maisha mazuri, mema na yenye baraka tele. Mwenyezi Mungu akujalie na akuzidishie mama yetu. Happy.
Habari Tanzania, kwa majina naitwa Sayuni Mmari, ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo cha Mipango kwa mwaka wa masomo 2022 2023. Nipo hapa leo kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa mama yetu kipenzi na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, ikiwa anaadhimisha siku yake ya kuzaliwa. Sisi kama vijana wa vyuo na vyuo vikuu tunatambua na kuthamini mchango wake mkubwa katika kuhakikisha kwamba tunapata elimu katika mazingira ambayo kiukweli yanatufanya tupate elimu kwenye mazingira safi. Lakini vyuo na vyuo vikuu amehakikisha vijana na wanavyuo wote wanapata mikopo kwa wakati na kama wanavyostahili. Juzi hapa tu ameenda kuhakikisha kwamba vijana waliokuwa wanapata mikopo chini ya asilimia imeenda kupanda kwa kiwango cha juu na wamepata mikopo kwa kiwango cha juu. Lakini pia tunamshukuru kwa kuendelea kufungua fursa za kimasoko nje ya nchi, lakini ameendelea kuimarisha ushirikiano wa kimataifa. Mengi anayoyafanya ni pamoja pia na ujenzi wa SGR nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo tunampongeza sana na tunathamini sana mchango wake katika siku yake ya kuzaliwa. Sisi kama vijana, lakini kama wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu tunamtakia heri na fanaka siku yake ya kuzaliwa. Tunamwombea maisha marefu, Mungu aendelee kumtia nguvu na kumsimamia zaidi, akaendelee kumuongezea hekima na busara katika kufanya maamuzi. Tunakupenda sana mama, Mungu akutangulie. Kwa niaba ya wanafunzi wa Chuo cha Mipango tunakutakia heri na fanaka siku yako ya kuzaliwa. Happy birthday.
Sasa ni muda wa sante mama anawasha mshumaa ule kwa ishara ya upendo kabisa. Tutapiga makofi na vigelegele wakati kama dude analipuka hapo. Asante sana, hiyo ni ishara ya upendo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Tupo kwa ajili ya kuweza kumtakia heri mama yetu, lakini wewe utasema kwa niaba yetu ili tuweze kuhakikisha kwamba Mama Samia anafahamu vijana wake ni kwa namna gani tunamuenzi na kumtumikia na kumtumainia katika mambo mengi kama wasomi. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Awali ya yote ni wasalimuni kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Ninayo furaha na heshima kubwa kusimama mbele zenu siku hii muhimu na adhimu kabisa ya mama yetu na rais wetu kipenzi, Mama na Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi kama serikali ya wanafunzi Chuo cha Mipango tunayo furaha kukutakia Happy birthday, siku yako hii muhimu, tunakuombea kwa Mungu. Mungu aendelee kukuzidishia maisha marefu katika kutekeleza majukumu yako ya kutuongoza sisi wa Tanzania, lakini na vijana wote. Kwa niaba ya serikali ya wanafunzi wa Chuo cha Mipango, nikuombe mama yetu, nikuombee kwa Mungu. Mungu aendelee kukuzidishia maisha marefu, aendelee kuongezea hekima, busara katika kutekeleza majukumu yako. Kwa hakika vijana wa Chuo cha Mipango tunatambua juhudi na mchango wako katika kufanikisha swala zima la elimu kwa vijana wote na kwa wananchi wote wa Tanzania. Tunatambua na kufahamu kwamba ni wazi unapambana kiasi gani usiku na mchana kuhakikisha kwamba vijana wako tunapata mikopo kwa wakati na kama inavyostahili. Lakini kubwa na zuri, unahakikisha kwamba madarasa yapo ya kutosha ili kila Mtanzania ambaye anastahili kupata elimu basi apate elimu. Kwa hiyo sisi kama vijana, siku yako hii muhimu mama, tunatamani ungekuwepo tusherekee pamoja, lakini kwa sababu ya majukumu tumeamua kukutana na kuadhimisha siku yako hii muhimu na adhimu kwa mwaka huu wa 2023. Kwa pamoja tunasema
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear mama. Happy birthday to you.
we love you very much, Madam President.
Kata keki tule, kata keki tule, kata keki, kata keki, kata keki.
And you. May good luck go with you and happiness too.
Hello, nilikwambia kuwa leo ni siku ya kipekee sana kwa Watanzania wote kwa sababu ni siku ambayo tunafurahi kwa pamoja, tunasherehekea kwa pamoja kwa kumpata mama yetu kipenzi chetu, siku yake ya kukumbuka siku ya kuzaliwa, tarehe 27 mwezi wa kwanza. Mimi naitwa Geoffrey Joseph Ngonyani kutoka Mkuti TV. Kikubwa ni kwamba ninakuomba wewe mtazamaji uende ukasubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notification yoyote ambayo itakayowekwa Mkuti TV. Tulikuwa chuo cha mipango ya maendeleo vijijini. Thank you.